Gilly Bonny Online TV.
Hivi ni bora kuliko Simba msimu uliopita. Tuna timu bora, tunafungwa kwa sababu ya hujuma, sio bora, sio bovu wa timu. Tuna timu bora sana wana Simba. Na hichi kipindi wana Simba tuache kushambuliana, tushambulia TFF na bodi ya ligi, ndio watuharibia mpira wetu wa nchi hii.
Dr. Mo, unakubali yale maneno ya wachambuzi waliosema refali wa Tanzania ni Arajiga pekee?
Kabisa. Atisi kidogo anakuwa na maamuzi mazuri. Leo ndio alikuwa refari ambaye apangwe za Cuba na Kupa. Yanga akapindua meza sababu ndio ilikuwa hawezi kupona hii mechi, lazima wafungwe. Wakaamua kutempa refari. Wametempa refari, wamepanga refari bora mtaka wao.
Vipi kama vile wanavyofanya Cairo Derby kwamba Al Ahly na Zamalek wakikutana refa anatoka taifa lingine, hii itasaidia?
Ingesaidia sana. Ingewezekana refari angetoka hata Misri au akatoka hata Uingereza. TFF hela nao. Lakini kwa marefari hawa mchongo ambao nyumba zao zinajulikana, tutafungwa kila siku. TFF wa matokeo wanayajua mapema kabisa. Na ndio maana kuna viongozi wengi wanasema matokeo wanayajua. Sisi Simba tunafungwa kwa hujuma, si kwa sababu ya ubora au ubovu wa kikosi. Timu tunao nzuri, isipokuwa hujuma ndio tunafungwa klabu ya Simba. Asante.
Maanisha kwamba umefikia mwisho.
Kwanza ubaya ubwela haujawahi kufikia mwisho. Ni ubaya ubwela mpaka mwisho wa ligi. Lakini ninachokijua mimi mechi ya leo kama ulivyouliza kwamba tuzungumzie hii mechi ya leo. Mechi ya leo kwanza haikuwa dabi. Ngoja nikujulishe hilo brother. Haikuwa dabi kwa sababu mechi ya leo tumeingia uwanjani tayari TFF imeshatoa maelekezo kwa Kayoko na kwa marefa wengine. Ndio maana umeona jinsi gani Simba imefanywa madhambi. Tumeumiziwa wachezaji wangapi leo? Ukiangalia pale kiungo wetu huyu Kagoma ametoka mapema mapema sana, na ndio ilikuwa injini ya pale katikati. Lakini kwa kuwa tuna kikosi kipana tukamuingiza Okejepha, bado amekuja kuleta balaa pale katikati. Lakini wametumizia huyu beki wetu Abdalla Zaki Hamza, na yeye ameumizwa, tukaingiza tena beki lingine hili hapa left kabisa. Kwa hiyo tuna kikosi kipana sana. Mechi ya leo vile tu kwa kuwa maelekezo yalikuwa yametolewa mapema ndio maana tujapata ushindi. Lakini ninachokijua ya kwamba haikuwa dabi kwa sababu ni tumecheza mechi kama mechi zingine.
Wanasema mchezo ulikuwa wazi kabisa, umeonekana.
Na mpira unachezwa kwa wazi, na mpira unachezwa kwa macho. Ndio maana watu wengi wanaona, hata wananchi wenyewe wameona. Na bado na wenyewe wanasema kabisa, ukimuuliza mmoja mmoja anazungumza aise, lakini hii leo Simba mmeupiga mwingi sana. Tumecheza mpira mwingi, tumecheza mpira wa burudani, mpira wa pasi nyingi. Ni vile tu, yani matokeo, yani hili wana Simba kwanza lisitumize. Lisitumize kwa sababu vijana wetu tunao vijana wadogo wadogo wanajituma, wanapambana, wana machungu ya kufika mbali. Kwa hiyo haya matokeo yenyewe tuliyoyapata leo ni matokeo ambayo yameamuliwa na uongozi wa mpira hapa Tanzania. Lakini ombi lingine nililokuwa nataka kulituma kwa uongozi wa mpira hapa Tanzania, watuambie kama Yanga kuifunga sasa hivi hakuna, haitakiwi kufungwa, watuambie tuweze kujiondoa hata kwenye ligi hii, kwa sababu sheria na katiba inaturuhusu. Tunaweza kuchagua kwenda kucheza ligi kwenye nchi nyingine na bado inawezekana, kwa sababu sisi ni Watanzania na nchi yetu inaongozwa kwa uhuru na uwazi kabisa.
Shukrani sana.
Nawashukuru sana, nawashukuru sana, tuko pamoja, lakini huu ubaya ubwela utaendelea mpaka mwisho wa ligi. Ishara tutakuwa pamoja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.